Zaidi ya kilomita 812.1 zilizotutoa katika ofisi za Mpenja TV headquarters Dar es Salaam mpaka hapa jijini Mbeya, jiji la kijani, the Green City, umbali wa masaa 13, lakini ukiamua kutembea kwa mguu utatembea kwa masaa 162 ili uweze kufika hapa, zaidi ya masaa hayo ukifanya amza kanuni. Na hapa nilipo ni eneo ambalo linatambulisha mkoa huu wa Mbeya, jiji hili kubwa la Mbeya, sehemu ambayo inawakumbusha wana Mbeya kwamba kumbukumbu ya miaka 25 inakumbukwa hapa endapo watakaposoma bango hili 1954 mpaka 1974 ndipo ambapo watu wanakumbuka sherehe zile za tano, lakini kuanikizwa kwa zile shughuli zote ambazo zilisaidia katika kukomboa taifa hili lakini kuliweka huru. Hii ni Mbeya bwana, ambapo Simba Sports Club wanatua hapa kumenyana na Tanzania Prisons. Kumbuka Simba waliacha alama nyingi sana msimu uliopita. Shughuli ilianzia hapa kupoteza dhidi ya Mbeya City kwa goli moja lililofungwa na Paul Nonga, lakini walivyoenda Mtibwa wakadraw, kwenda Kagera Simba Sports Club wakapoteza tena, lakini walirudi tena hapa kumenyana na Tanzania Prisons wakapoteza tena. Simba Sports Club wanarejea tena kivingine na Guardiola mnene, Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda. Simba watafanya kitu gani? Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, karibu tuweze kuwasikia mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka hapa Mbeya katika barabara hii ya Karume, barabara ya Kamishna, lakini barabara hii ya Uhuru inaitwa Independence Road pia wanazungumza nini? Tutakwenda mpaka stendi kuu tuwasikilize mashabiki wanaongea nini. Tumepewa nguvu na shavu kubwa na K4S Security, Mapembe Lokago, tumedhaminiwa pia na Top Store, lakini ujumbe mzuri wa NMB Marathon tarehe 24 kuweza kusaidia wamama na wanawake wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali kubwa ya CCBRT. Twende tukawasikilize wana Simba wenyewe wana lipi la kusema wanaokaa hapa Mbeya. Simba imepoteza alama zaidi ya 5, kwa maana walipoteza na Mbeya City, lakini walipoteza pia na Tanzania Prisons. Alama 6 hizi kuziacha hapa Mbeya. Kunani safari mashabiki wanaanikizaje kuhakikisha zinabaki ama zinaondoka alama hizi za wekundu Msimbazi Simba na wapinzani wanaotokea hapa Mbeya? Kumbuka hata Ihefu pia watacheza hapa Mbeya. Simba kuna alama 9 hapa, endapo atakaposhinda mechi zote, atakapopoteza mambo anaweza asiwe bulbul. Twende tukasikilize wanazungumza nini hawa. Nazungumza na wana Simba wa hapa Mbeya, stendi kuu, tawi kubwa hili. Tawi limepakana na tawi la watani. Kuna mtani mmoja amekaa upande huu na kuna wanasimba wengine wengi kabisa. Nianze kuzungumza nao. Ndugu yangu, kwema?
Akwema.
Pambombo.
Ah, tununu.
Ugonile.
Ah, tununu.
Inkafu.
Ni nkafu ulembwike.
Ambiwa.
Ambiwa. Amba.
Kwema.
We ambiwa Simba yatoka wapi mbaya? We Simba nzuri we. Ambiwa.
Pep Guardiola mnene.
Ah, we utaambiwa nini?
Juma Mgunda. Anatua hapa.
Pale pale TA. Sasa sijui barabara ngapi yani. Ambiwa.
Ambiwa.
Amba prison.
Prison unaambiaje?
Ah, prison. The way. Nyie wafundisha vyuo au sio? Fundisheni chuo.
Jela jela.
Na sisi hapa tulicho hapa wana Simba wote. Watoto wana Simba wote tunataka amani. Hatuji mwanangu chuoni kwenu.
Ndio.
Prison hatuji wana Simba.
Ndio.
Prison nawahakikishia sisi watafutaji wa halali. Tunatafuta kihalali, prison hatuji. Labda tusingiziwe.
Simba iliacha alama nyingi hapa. Mbeya City walimwachisha Simba alama 3, Prison hivyo hivyo. Safari hii mnakujaje? Mnawasupport vipi wachezaji wa Simba muondoke na pointi zenu?
Tunaposema ambiwa.
Ambiwa.
Yani kitu cha kuambiwa. Tunawaambiaje prison? Tunawaambiaje prison? Ifikapo dakika ya 7. Ifikapo dakika ya 7 Sisi hapa sasa wakina Juma Mgunda tukiongozana na wakina Mwakinyo.
ya mchezo.
Unajua ukija Mbeya na wakina Mwakinyo huku na wakina Mwamoa mwingi. Mwanjala nipo hapa. Na mimi ni Mwa.
Mwaisa.
Wewe wakina Mwa sisi wote. Mimi hapa ni kijana Mwakinyo afu Ukija kwenye Mgunda.
sana sana.
Ukija kwenye Mgunda kuna jamaa mmoja anaitwa Msumba.
Yes.
Kwa hiyo yani sisi bado tunashabiana.
M zipo huko Mbeya.
Zipo afu Mwando usiseme Mwakinyo pale au sio? Sio mbaya. Sasa waambie prison. Hatufanyi makosa. Sisi hatuji tena kuteseka.
Yes.
Na hatuhitaji kufanya makosa. Watoto wa mjini tunatafuta.
Ambiwa.
So ya amba.
Upo na Mpenja TV.
Ambiwa.
Ambiwa.
We.
Waambie Umalila mbali, tumeleta mabasi. Mpenja.
Hizi salamu za Baraka Mpenja hizi.
Mwambie kifilifili, mwambie kifili, mwambie kamanda.
Mwambie za kuja 2x3.
Unamuita nani kapteni? Unamuita nani? Kapteni eh? Mpenja nimekwambia. Nimekwambia tena. Naongea na wewe na jicho lako moja. Hapo unakuja na jicho moja hapa mjini. Ambiwa amba wewe Juma Mgunda we utatuua wenzio.
Nikushukuru mwanangu.
Simba bwana.
Simba ina furaha. Amba.
Nicheke.
Ndugu yangu, kwema.
Naam. Kwema kakangu.
Wana Simba mna raha jamani.
Tuna raha sana.
Mna furaha kubwa.
Ya leo wala raha tele sana. Raha tele zimewakika mjini.
Wanakuja hapa Simba, wanatua nchi, wanatua Mbeya.
Tunashukuru sana. Na tunashukuru sana kwa timu yetu.
Unawaambiaje wana Simba wenzio?
Nawapokea kwa shangwe sana.
Ndio.
Raha tele.
Prisons anakufa ngapi?
Mbalizi itakuwa imekufa kuiona hiyo timu Mbeya ikiwa inatua.
Mbalizi yote ile.
Itatingwa sana. Sana. Kuja Iwambi mpaka kuja kuichukulia mpaka Mbeya mjini.
Ndio.
Sana wamechanganyikiwa sana kakangu.
Barabara zote zitajaa hizo.
Zitakuwa zimefungwa.
Ndio.
Of course sisi wenyewe tunaopita.
Ndio.
Sana kakangu.
Unatamani kuonana na mchezaji gani?
Sasa mimi natamani sana kuonana na Chama kakangu.
Chama Clatous Triple C.
Mwamba Rusa.
Mwamba Rusa.
Sana kakangu. Sana ndio niliyo miss.
Kwa nini unampenda Chama?
Love, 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 love.
Kwa nini unampenda Chama?
Kwa uchezaji wake.
Anajua boli.
Sana. Sana kakangu.
Nakubali. Linkafu.
Ule nono.
Twambombo.
Tulinkavu.
Nakushukuru mwanangu. Vipi?
Shwari ndugu yangu, niko fresh kabisa.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rusekero Gusanisha.
Lusekelo gusanisha.
Yes.
Baba unagusanisha nyaya tu.
Sana.
Simba wanatua hapa, unalipi la kuambia wana Simba wenzako?
Kiukweli mimi Simba ananifurahisha sana kwa mambo yanayoyafanya Simba. Nataka tu kumuona mtoto mmoja anaitwa Kibu Dennis.
Kibu Dennis Protas.
Huyo huyo tu. Kwa hiyo yani nimefurahi sana ndugu yangu. Kuna mwana Yanga mwenzangu hapa.
Mwananchi yupo amekaa pembeni hapa. Mwananchi usogee huku.
Ametulia. Hawezi akasogea, atachinjwa huku.
Mwananchi hataki kuja huku.
Yaani huko atachinjwa. Kwa hiyo kusogea huko anaogopa.
Akae huko huko.
Akae huko huko yani.
Simba unafikiri matokeo yatakuwaje kesho?
Kiukweli Simba tutashinda ni 3-0.
Ndio.
Tutashinda 3.
Mnampiga Prisons 3 anaondoka zake.
Anaondoka zake.
Mwanangu nikushukuru mzee wa kugusanisha.
Yaani mimi ndio gusanisha.
Nakubali.
Gusa una.
Kwema kaka. Habari yako?
Kama tununu tununu.
Twambombo. Uko vizuri?
Mwago na mwago na kama Baraka Mpenja, mwambie Malila mmoja anaongea hapa.
Mmalila, wewe ni Mmalila.
Malila mmoja.
Baraka amepata ndugu yake Mmalila.
Yaani yeye katokea Isuto, mimi Maganjo. Mwambie nimekutana na mtu wa Maganjo pale.
Maganjo. Fahari, wewe ni Itete na fahari ya Itete.
Yeye Tete, mimi Maganjo.
Wewe Maganjo.
Yaani lazima apite kwetu ndo aende kwao.
Lazima apite Mpenja akitaka kwenda kwa baba yake mzee Mpenja, lazima apite kwa.
Apite kwanza Maganjo ndo akatisha aende kwao.
Ndio. Niambie ni fahari kiasi gani kuona timu ya Simba inakuja hapa?
Najisikia faraja sana. Naomba timu zetu ziendelee kufanya vizuri ili Simba iendelee kuja. Na tunaiombea Simba matokeo mazuri, japo hatujakaa sawa sana, lakini tunaamini siku zitaenda tutakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo naamini kesho Prison unyonge pia tunaenda kumaliza sasa hivi.
Unyonge unaisha, ule unyonge uliopita sasa hivi mnaukata, mnakata uteja.
Kukata kabisa, tunaenda kukata.
Yupo Benjamin Asukile mwamba kweli kweli anachomekea hivi. Mtu wa huku huku ule.
Hawana timu sasa hivi.
Hawana timu Prison.
Hawana timu.
Mnajiamini?
Hawana timu.
Baba, kuna mtu anaitwa Moses Phiri, sijui una habari zake.
Yule jamaa haimbwi lakini mpira anajua.
Mechi 4 magoli 4. Aimbe sasa, mnataka mumuimbe safari hii.
Tunamwimba. Yaani tunabadilisha sasa hivi yule mzungu tutamlipia nauli. Sasa atarudi.
Sasa hivi mnamtaka Moses Phiri.
Moses Phiri, kazi ipo.
Akitua hapa sijui itakuwaje.
Kazi kazi mjomba, magoli ya kafu yale yenyewe yale.
Matikitaka yale. Yale ndo magoli yenu Simba.
Taka mengi sana. Yale yale.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Boniface Daudi Mwalindu, Mmalila mmoja.
Mmalila mmoja.
Yes.
Nikushukuru mzee wangu.
Asante sana.
Boniface, asante. Yuko wapi ndugu yangu? Vipi?
Safi, uko poa?
Unazungumza nini huku?
Uko nile?
Uko nile Maisa.
Utoa masiku.
Tombombo.
Tununu linkafu.
Linka, ndinka.
Atakukaja.
Salama kabisa.
Unkasio nunu.
Ununu.
Akonile. Niambie master.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niambie.
Simba wanatua hapa.
Yeah, of course.
Baba umejipa ndio chama la tulikuwa tunazungumza hapa na mwamba wa Malila, ananiambia yule Moses Phiri na magoli yake ya tikitaka yale ndo magoli yenu nyinyi Simba ya kafu yale.
Ndo chama langu la wana. Nasemaje?
Unamzungumzaje Moses Phiri?
Moses Phiri iko vizuri. Lakini pia nasema sisi kama wana Simba kitu kimoja kwamba wana Yanga wanaona kama msimu uliopita waliochukua ubingwa kwamba sisi Simba tumepoteana, lakini sisi tuko vizuri.
Ndio. Hamjapoteana.
Yeah, tuko vizuri. Na tunasema ili kombe ni la kwetu na tutawanyosha.
Kobie.
Yaani ni mwendo unaendelea, yani unaendelea.
Wananchi watanyoka hivi. Ndio.
Tutawanyosha. Yeah, master.
Wananchi lazima wanyoe, lazima wakae.
Yanga lazima wakalie huu msimu, hawana chao. Kimataifa watatoka, huku pia hawana chao. Tuko vizuri.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Najiamini kwa sababu Simba ni chama la wana. Tuko vizuri. Misimu minne mfululizo, usifanye masiala, hawezi kuvunja rekodi yetu sisi kwa sasa. Yeah.
Wananchi washachukua, sasa hivi zamu yenu.
Yes, sasa zamu yetu tena mfululizo, amana hawezi kuvunja rekodi yetu sisi.
Asante ndugu.
Yeah, of course.
Ambio umerudi. Umerudi. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi sasa?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy Mkasiwa.
Kennedy Mkasiwa, mwekundu Msimbazi.
Ya.
Simba wanakuja kucheza na Prisons, watakuja tena na Mbeya City, watakuja tena na Ihefu. Ni faraja kiasi gani kuona Simba hapa Mbeya?
Yaani ni furaha kubwa sana. Sisi hapa tunakuja kuchukua point.
Mnachukua alama zenu tatu mnaenda kwingine.
Point zote, yani zote point tatu hapa tunachukua, tukirudi tena kwa Mbeya City tunachukua tatu tena. Kama kawaida yetu.
Sawa, unatamani kuona wachezaji gani hapa leo?
Leo bwana naona kina Sako, kuna Banda, kuna huyu nani Fili.
Ndio. Umemtaja mtu wa magoli.
Bonge la fundi yule. Yaani katika usajili ambao tumesajili.
Bonge la striker Yule pale.
Yanga wakasome. Yanga wamesajili, hakuna mchezaji pale, nani Yanga pale. Kuna mchezaji gani pale?
Mwenye magoli manne.
Hamna. Hakuna aliyefunga hata goli moja pale.
Aliyesajiliwa?
Aliyesajiliwa Yanga hamna.
Bwana, mbona kama unataka hebu nikumbushe tena.
Hamna.
Usajili wa Yanga.
Walikuwa wanasema sijui kuna ufunguo wa magoli pale, hamna saizi funguo wa magoli pale. Hamna. Hamna pale. Hamna mjomba.
Wewe takwimu umezitoa wapi hizi?
Mjomba, acha tu mjomba. Yaani hamna. Simba yani burudani, yani burudani tu sasa.
Burudani mnaipata.
Acha tu.
Wanakuja Simba wanachukua alama zao tatu wanaondoka, si ndio?
Kama kawaida.
Prisons unaonaje?
Prison bana kwa mwaka huu sijui labda mbeleni huko, lakini hapa tunachukua pointi.
Hapa alama leo pointi tatu zipo.
Yaani hamna, yani hapa tunachukua. Tunachukua.
Nikushukuru mwanangu.
Asante baba.
Ngoja nipige story na ndugu yangu mwingine hapa. Vipi ndugu yangu?
Shwari shwari, ni aje? Mia.
Una vibe.
Kizazi. Hiyo ndo Simba mnyama.
Twambombo maisha twambombo.
Simba mnyama, tunono kwa mietu, tunono kwa mietu. Ijo jo Simba, jo Simba. Ojo, ongeterero Simba. Imile akolile nyama. Ekotirori Atekosera mundu.
Akori nyama.
Atekosera mundu kwa mietu. Hii ndio Mbeya City.
Hii ndio Mbeya.
Hii ndio Mbeya Green City kabisa. Na kwamba tunawaambia kwamba hao Makoro FC wajipange.
Kumbe wewe ni Mbeya City.
Mimi niko Simba. Simba mnyama mkali blaza.
Wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama mkali.
Nimechanganya mafaili.
Usichanganye mafaili bwana.
Niambie kina Sako wanatua hapa leo, kina Sako, kina Peter Banda, kina Moses.
Mjomba, wale wanyama wanajulikana. Kwamba niambie Yanga wanajiita wenyewe ma professional. Watuambie mchezaji gani aliyechukua kiatu cha kafu. Umeona?
Cha goli bora.
Watuambie goli bora la kafu.
Alafu nimesikia kuna goli lingine limefungwa juzi hapa.
Wanalijua hilo. Alafu tuna mzungu. Wasio wakasahau. Maana sisi tunajua kina Mayele wa shamba wanaangalia mzungu. Mlete mzungu hiyo, mlete mzungu hiyo, mlete. Hayo.
Unaambia nini Juma Mgunda?
Mimi Juma Mgunda kwanza mimi namkubali. Ni kocha mwenye akili.
Mwenye kocha msomi.
Sasa kama ana akili na Matola inatakiwa naye afuate nyayo za mkali. Yule mkali anajitambua. Ndo katika makocha wetu wa Kitanzania Mgunda bwana afai kwanza kufundisha timu za Kitanzania, aende mbele. Yule mkubwa
Mgunda anatakiwa akafundishe Ulaya nini?
Aende mbele baba.
Misri huko.
Yani kiukweli yani. Umeona tusiongelee ushabiki. Mkali anaweza. Matola anazingua. Yaani Matola inatakiwa afuate nyayo za mkali.
Sawa.
Ili tuone soka letu linakuwa.
Umeniambia unataka kumuona mchezaji gani leo?
Mimi leo. Mimi leo mwanangu nikimuona mzee wa kunyunyiza.
Sako Pape Osman.
Sako mzee wa kunyunyiza. Yule unyama. Huyo unyama mwanangu.
Mwanangu mimi nikushukuru.
Chama usimsahau.
Unataka kumuona na Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Wakina Mayele wanatukoa pale. Hawana jeuri.
Wana fresh ndugu zangu, mimi nimezungumza na wana Simba nimemaliza. Sasa kilichobaki ni kuachia wenye Simba wakitua watawapokea kwa namna gani. Naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV. Kwa heri. Kuna mwananchi kule? Mwananchi unasemaje? Mwananchi unasemaje? Wewe peke yako upo hapa?
Yanga hapa nipo wawili.
Mpo wawili?
Ndio.
Nyinyi wananchi nyinyi.
Sisi ndo wananchi.
Mnasemaje? Mnataka kuniambia nini?
Sisi tunataka game la leo.
Leo dhidi ya Mtibwa.
Leo Mtibwa tunampiga 3-2 au 1-0. Mayele lazima tumeweka hela. Anashinda.
Sawa. Na wewe
Nachoongelea kama mwana Yanga kabisa.
Mwananchi wewe.
Mwananchi kabisa anavyoongelea.
Kindakindaki.
Simba mwenyewe alitoka ubavuni mwangu. Walikuwa wanaitwa Simba. Nikwambie toka mara kwanza, au nitoe historia kutoka zamani. Naweza katoa toka zamani.
Nipe
Mimi nakwambia, kwa nikwambie kwa maisha ya leo.
Ufupi tu.
Ya leo. Mimi ya leo kama najiita Yanga Afrika. Kweli mimi ni Yanga Afrika. Leo nampiga mtu 3-4.
Mtibwa 3-4. Unampiga wewe, unashinda 4 yeye 3. Wewe 3 yeye 4.
Nampiga 3-0.
3-0, umekosea. 3-0.
Nampiga huyo mtu.
Nakushukuru mwanangu.
Mayele
Tamani Mayele.
ana goli 2, alafu kuna Faisali ana goli 1. Kwa hiyo ni goli 4 hizo ni hizo hesabu.
Asante.
Ndio.
Kweli ndugu yangu, kweli kweli kweli.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.